So nataka kuanzia leo ufute hiki kitu kwenye akili yako. Mipaka uliojiwekea kwamba miujiza wanafanya watumishi fulani au watu fulani, kuanzia leo usahau hicho kitu. Wewe hapo ulipo una uwezo wa kufanya muujiza wa kwako wewe kabisa, bila hata mchungaji kuja kuwekea mkono. Mwenye kipawa hatumii nguvu, hatumii muda mrefu. Ila wewe ambaye una kipawa, ila umefua nguvu ndani yako ya kufanya vitu, unatumia hiyo hiyo nguvu uliyoifua. Maana siku ukiacha kufua nguvu na uwezo unafanyaje? Unashuka. Lakini mwenzako ambaye ana kipawa hata anazini kabisa, anatoka anafanya uzizi wake huko, anakuja hapa anasema leteni yule mgonjwa katika jina la Yesu, uzima unaingia, anapona. Kinachoponya sio yeye, ni kipawa ndani yake. Kipawa kinaendeshwa na nani? Na Mungu ndani ya mtu, si ndio? Kwa hiyo ndio maana unashangaa, mbona mtumishi jamani, watu wanamsema vibaya, amefanya hiki, mbona anaponya? Ana kipawa. Wewe ambaye unategemea nguvu ya Mungu moja kwa moja, fanya dhambi uone network zinafanyaje? Zinakata. Ukiconnect zinafanyaje? Zinaunganika, si ndio? Hivi mnafahamu kwamba huku chini kuna umeme kwenye ardhi? Mnafahamu? Huu ni umeme ambao kwa masaa yote hauhitaji kuconnect, huu wa kwenye ardhi. Maana kuna ardhi, umeme tayari upo. Weka zege, weka simenti, umeme upo, si ndio? Na ndio maana kwenye kila nyumba kuna waya ambao umechimbiwa chini. Lengo ni nini? Kupatanisha kati ya umeme ulioingiza kwenye nyumba na umeme wa ardhi, vipatane. Ikitokea maradi na kila kitu vinakinzana, vina balance, hamna short, si ndio? Huu umeme unaowaka hapa hatunao hapa. Chanzo chake hakipo hapa. Kipo huko, ila umesafiri we. Hatume tuko nao hapa. Naomba nikuulize swali. Nikizima pale pap nikiwasha, inachukua muda gani umeme kuwaka hapa? Kwa nini inachukua muda? Kwa sababu kuna nini? Kuna muunganiko tayari. Si ndio? Kwa mimi nikiruhusu hapa pap, umeme hautoki huko. Umeme uko hapa nyumbani tayari. Ndio maana ukigusa pale unapigwa shoti. Ila tofauti ya umeme ulipoishia na hapa ni moja tu. Pale sijaruhusu uendelee kupita. Lakini sio kama eti haupo. Wewe ambaye unataka kutembea na Mungu kwenye viwango vikubwa, unatakiwa muda wote connection yako na Mungu iwe imara. Muunganiko na Mungu umeunganika. Kusiwe na shoti shoti. Shoti shoti ni nini? Hofu, mashaka, woga, kutokujiamini, dhambi za makusudi vinazuia nini? The flowing of anointing, kutembea kwa upako, kutembea kwa nguvu za Mungu. Lakini hizo nguvu za Mungu ziko wapi? Ndani kwako wewe. Right, kama tungefundishwa haya mapema kwenye ujana wetu, tungekuwa na uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Leo makanisa yasingejaa. Makanisa mengi ambayo leo tunayaona duniani hayaandai watu kwenda mbinguni. Yanahubiria watu mambo hapa duniani ambayo hapo hiyo injili hata ipo kwenye Biblia. Imagine bado inaanza mpaka inaisha unahubiri kuhusu wachawi. Wewe wachawi wa nini wewe? Wewe si umeokoka? Wachawi wanakuhusu nini kwenye maisha yako wewe? Lakini unahubiri kuhusu wachawi. Mtumishi akisimama wachawi wanaokuroga. Wanarogaje mimi mtu wa Mungu mimi narogeka? Biblia nzima haina mafundisho kuhusu wachawi, lakini ndio mahubiri ya leo. Adui yako tutamkanyaga. Unamkanyagaje adui yangu wewe? Adui, Mungu alishasema maadui zetu ni maadui zake, si ndio? Maana siamini uwezo wa Mungu kwenye kupigana maadui zangu mpaka mimi nianze nakanyaga adui zangu kwa jina la Yesu nakanyaga. Jamani, alishawashinda. Wewe unatembea nuruni, hauko gizani. Kwa maana yake adui anakuona na kuroga vitu vinashindikana na simulia wenzake, jamani harogeki. Wewe taarifa unazo? Huna. Kuna kipindi fulani nilikuwa nawaambiaga niko hapa, wana wanashangaa, unakuta mapembe hapa, unakuta si mairizi kwenye coach moja hapa. Siku moja nashangaa kulikuwa na coach maeneo fulani hapa. Akaja akanitembea dada mmoja hivi mwimbaji. Wakati namsindikiza nimefika katikati pale Mungu ananiambia kuna hirizi kanisani kwako, alafu umeme ukawa umekatika. Yaani tulikuwa tunaongea hapa na dada mwimbaji anaitwa Alice. Unamfahamu Alice? So tunaongea hapa umeme ukakatika. Sasa kwa sababu tulikuwa kanisani umeme ukakatika, obviously hatuwezi kukaa. Hakuwa kikaa mbali. So nikasema nimsindikize aondoke, mimi nirudi niende na ratiba zangu zingine. So mimi nimekatika, niko na vijana wangu hapa na nini, nimepiga kona tu hapa kona ukuta. Nimefika pale mbele, Roho Mungu ananiambia kuna hirizi kanisani. Kuna hirizi kanisani. Sasa hirizi ya nini? Maana kiwa Alice ameniwekea hirizi kanisani. Na nilikuwa sijaoa. Kwa hiyo nikasema pengine labda sasa kwenye mawazo yangu ya ujana, nikasema hivi, labda ameona maono, kwa akaona niroge nimpende, lakini ni mawazo tu ya ghafla. Baadaye nikasema haiwezekani, binti watu wameokoka. So sio ananiambia kuna hirizi kanisani. So nikaingia. Nimetoka kule nawaza haya yote. Hirizi wapi sasa? Wapi sasa? Na umeme umekatika. Nikaingia, mlango ulikuwa pale, ulikuwa maeneo fulani pale. Nilipoingia kuna giza, hamna umeme. Nikasikiza sauti ya Mungu inaniambiaje? Niambie ipo kwenye nini hiyo hirizi. Huwezi amini, nimeenda mpaka kwenye kochi. Nikakaa hivi. Nilivyoweka mikono hivi, nikashangaa kama kuna vitu mikononi. Nafanya hivi, nashika kitu. Pale pale nikaita wale watu. Niko pale pale nikaita, fulani njoo, fulani njoo. Nani kaweka huo mzigo? Wakaleta tocho kamulika hirizi. Nikafungua, nikafunga, nikakuta kuna kucha kucha, kuna nywele nywele, kuna mkaa sijui, kuna nyembe nyembe, kuna vitu fulani fulani tu. Nikauliza nani kaleta hiki kitu? Nilikuwa na kijana mmoja na binti mmoja.
Binti alikuwa mjamzito. So afa yeye alikuwa hajaokoka. Tulikuwa tunakaa lakini alikuwa hajaokoka. Katika namna tu ya kusaidiana na nini. So nikasema huyu binti wa watu jamani, simjui, siwezi kumsemea. Huyu kijana wangu sio mtu wa mambo ya sijawahi yani hata hajui ya mambo. Nani? Huyu dada aliyekuja hapa? Hapana. Nasikia sauti ya Mungu iniambie ni nani? Sauti ya Mungu hainiambii ni nani. So nikasema basi acha nitupe hiyo jambo liishi. So wakati nataka kwenda kutupa, kwanza kijana akaniambia nikatupe. Kabla sijaomba akatupe, Roho Mungu akaniambia tangaza masaa kadhaa ajitokeze aliyefanya. Sasa nikasema jamani, kama ni binti aliyekuwa naye ashaondoka, atajitokezaje? Kama hawa hapa ndani na asilimia kubwa sio wao, hawezi kufanya hiki kitu. Nikampa kijana akatupe. Alipoenda akatupa, anarudi. Nikatangaza, nikasema natoa muda ikifika, akasema ilikuwa siku ya Ijumaa, nikasema ikifika Jumamosi, yani kabla ya Jumamosi kufika, siku mpya kuingia, mtu ajitokeze. La sivyo natangaza kitakachomkuta. Chochote ambacho ulikusudia kifanyike aidha kwangu mimi au kwenye huduma, kikurudie wewe. Nikaenda ndani kwenye maombi. Nilikuwa naomba, nashangaa mlango unagongwa. Mlango unagonga. Sikuitika, nikaenda na maombi. Wakaja mlangoni, nasikia mwambie, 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 mwambie. Nikamaliza nikafungua mlango. Kufungua mlango, kijana wangu ananiambia fulani nataka kuongea na wewe. Nikamwambia okay, twende kanisani, tukae tukakaa kanisani. Na mimi uko usharudi. Nikauliza, ni nini hiki ambacho nimekiona kwenye macho yangu? Akaniambia ni mimi ndo nimefanya, binti. Okay, umefanya hiki kitu. Akaniambia nimeenda kupima, nikaambia mtoto wangu hageuki. Kwa sababu mtoto wangu hageuki tumboni na siku ya kujifungua imekaribia, nikaenda kwa mganga kanipa hii dawa. Sasa wakati umetuita tumsalimie mgeni, nikajikuta nimeisahau pale. Nikamwambia unadhani umesahau? Kwanza kitendo cha kukaa kwenye kochi yangu tayari kitu Mungu alikusudia. Kwa nini ukae pale usahau pale? Maana yake ulikaa pale, nguvu ya Mungu ikakuvuta ukaiacha hapo. Kwa lengo lako sasa, nikamwambia lengo langu sio kumroga mtu wala kumdhuru mtu yeyote. Lengo langu ni ili mwanangu tumboni ageuke. Hasira zikaisha, nikafuta yale maneno niliyokuwa nimetamka, nikamwambia okay, kumbe shida ni hii. Unawezaje kufanya kwenda kwa mganga na mtumishi wa Mungu yuko hapa na unashindwa kumwambia kama una shida unayopitia? Akasema niliwaambiwa wewe huombeagi watu. Na nikwambia unajua tabia yangu mimi. Mimi mtu wa Mungu siombei. Wewe ukiwa mwanangu sikuombei. Unaumwa sikuombei. Maana yake nakufundisha uweze kuomba mwenyewe. Si ni sawa? Wewe mtoto wako Yesu utamfundisha tu, mwanangu unakula mkono wa kulia mpaka amekuwa na miaka 18. Mwanangu mkono wa kulia, si itakuwa ni uchizi huo? Mimi nakufundisha uweze kuomba mwenyewe. Baba, naumwa. Hapa nasikia kabisa hali sielewi. Barikiwa. Point yangu ni nini? Sasa nataka mimi nikuombee. Kwa hiyo Mungu anataka nikamuombee ndo nani? Ndio Mungu wako wewe. Na kwa Mungu hakuna VIPs. Kwa sababu mtumishi Dennis ni muhimu kuliko wewe. Mbele za Mungu wote tuko sawa. So nataka uende mwenyewe ukaombe. Kesho mimi sipo, mwanao amekabwa hapo, sipatikani kwenye simu. Mwanao atakufa. Biblia inasema wanawake wa zamani waliwapata wafu wao katika kwa njia ya imani. Hebu imagine wanawake wa zamani wakifiwa na watoto wao hawawaziki, wanaomba, wafu wanarudi kwenye uzima tena. Hao ni wanawake. Alafu wewe unataka uombewe maumivu ya kichwa. Nasikia kudu kudu tumboni. Kila nikitembea nasikia kudu kudu. Naomba maombi yako. Ha, nikuombee kudu kudu. Yaani hapa sijielewi. Naona kama kichwa kimebeba mzigo mzito. Tua mzigo mzito, si ndio? Naona kama kichwa kimebeba mzigo mzito. Tua mzigo unaotoaje? Biblia inasemaje? Nitusheni mimi fadhaa zenu, si ndio? Si ndio Yesu anasema, Baba, katika jina la Yesu, kuna hali nasikia kwenye kichwa changu, si hali ya kawaida, lakini wewe umeshanishindia vita zote. Bwana, maumivu ninayosikia na yaamrisha kuanzia sasa, toweka kwenye kichwa changu, toweka kwenye kichwa changu, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ukiweza kunena kwa lugha, jiachie. Baada ya muda fanya hivi, nashangaa wepesi. Alafu nasemaje? Asante Bwana Yesu kwa kusikia hoja zangu. Utakuwa lini sasa? Kila saa, mwanangu Yesu anakupenda, mwanangu Yesu anakupenda, utapona. Unakuwa lini sasa? Tunataka tuinue kizazi cha watu ambao ni majasiri. Watu wa Mungu, toka umenijua mimi kuhubiri, hivi ndivyo shetani anavyofanya kazi. Hivi ndivyo mchawi anavyokutegea. Nishakufundisha mavitu. Siwezi. Wewe ni wa Mungu. Silabasi yangu inaniambia nikufundishe kuhusu Mungu wako. Yaani umjue Mungu zaidi. Mambo ya kichawi usiyasikie, hayakuhusu. Usiyasikie. Wakijaribu wenyewe anasema hivi, tumejaribu sehemu mbaya. Huyu sio namba ya kawaida. Kuna mtu mmoja hiyo simu tena aliyekuroga akaja hapa kunitafuta. Niko hapa, namwambia niko hapa, eti Simoni nabii. Simoni, niko hapa, Simoni nabii. Jiulize, sijawahi kuingiza elimu ya kichawi huku ndani kwangu. Kwamba jamani hivi ndivyo wachawi wanavyoonekana. Akija akikuangalia machoni kwa upande, huyo ndiye mchawi. Sina hiyo elimu. Kwa mimi naweza nikakutana na mchawi hivi, sitajua kwa akili zangu. Ila kuna mafundisho nishafundishwa kwamba ukiona mtu anakutembea nyumbani kwako mara kwa mara, akija tunakwambia ni moja kusalimia, huyo ni mchawi. Kwa maana yake siku akija shangazi yako mara kwa mara unasema ni mchawi.
Siku hizi kuna mpaka watumishi wanaitwa kiboko cha wachawi, kiboko ya wachawi. Imagine mtumishi anaitwa kiboko ya wachawi. Yaani ni kiboko ya wachawi. Hivi jamani, kuna kiboko cha zaidi ya Yesu? Lakini mtu anajiita kiboko ya wachawi. Maana yake yeye ndo yani yeye ndo mchawi mkuu wa wachawi. Na mtu ashakwambia ni kiboko ya wachawi, maana yake ni mchawi mkuu wa wachawi. Alafu unamfuata. Baba yako wa kiroho ni nani? Ni kiboko ya wachawi. Kwa hiyo ni mchawi mkuu ndo baba yako wa kiroho. Wewe utakuwa nani? Mchawi mdogo mdogo. Lakini ukiwa na baba yako ambaye anakuambia tunanyanyua antena zetu za rohoni, tunasema wingu ya mbinguni. Kwa hiyo huko nyumbani kwako ukisikia mama nasikia homa huko, unamwambia subiri mwanangu hapo hapo. Baba, katika jina la Yesu natamka kuanzia sasa shida juu ya mwanangu kwisha. Mwanangu nenda kale, umepona, unaenda na shughuli zako. Mwanangu anakuambia mama nimepona. Hivyo ndivyo ulivyo. Sema hivyo ndivyo nilivyo. Yaani hivyo ndivyo ulivyo mzee. Wala huhitaji chochote. Yaani hivyo ndivyo ulivyo. That's how you are. Hivyo ndivyo ulivyo. Hivyo ndivyo ulivyo. Shida yenu ni kwamba mmeshajengewa ujinga huku ndani kwamba watu fulani ndo wanatumiwa na Mungu na wewe hujiweki hilo kundi. Hivi mzee, wewe huwezi kuwa TB Joshua wa kizazi hiki. Huwezi. Huwezi. Unaweza. Unaweza. Lakini kwa nini huwezi sasa? Ushajidharau. Unajiona hivyo? Aonavyo tu nafsini mwake? Unajiona hivyo? Ndivyo unavyojiona. Mimi Dennis hapa nilipo, hata uniambie nani amekanyaga Morogoro hii, kama anakuja kuombea wagonjwa, kama anakuja kufundisha watu kuhusu uchawi, kama anakuja watu sio kuachilia nguvu kwa watu, mimi siendi kwenye hilo kongamano, siendi. Kwa sababu najua hamna nguvu inatoka kwa mtu. Yaani leo hii kwa mfano niambie hivi, mtumishi wa Mungu, najua ni mtumishi wa Mungu kabisa, najua. Sio kama sijui kama ni mtumishi, najua ni mtumishi wa Mungu. Uniambie hivi, mtumishi wa Mungu Gwajima anakuja kuita watu waliokufa, misukule itaitwa. Mimi kama mimi siendi, ila kama nina mtu ambaye ana mwanae ambaye labda alipotea potea, nitamshauri afanyaje? Kwa sababu najua mtumishi wa Mungu anayo nguvu ya kuita msukule, najua hiyo nguvu anayo. Sasa mimi naenda kama mimi na shida ya kuitwa msukule. Niambie, mimi na shida ya kuitwa msukule. Kwa naenda kama nani, naenda kwenye nini sasa? Okay, wewe unasoma madrasa, si ndio? Unasoma madrasa Qur'ani. Ukisikia kuna sehemu wanafundisha Sunday school, utaenda? Kwa sababu sio elimu nayo itaka. Sasa ushaambiwa huyu mtumishi kazi yake ni kufundisha watu au ni kufundisha watu kuwajua wachawi. Haya, wewe unaamua kwenda. Tutajifunza namna ambavyo nyota yako inaibiwa. Nyota gani? Hiyo nyota inakaa wapi? Hiyo nyota amenipa nani? Inaibiwa ibiwaje? Yaani eti Mungu akupe wewe nyota, alafu huyu aiibe. Maana yake huyu ana nguvu kuliko nani? Hivyo ndio kitu. Kama Mungu akikupa nyota alafu nyota ikaibiwa, aliyeiba nyota ana nguvu kuliko nani? Hivyo mnaelewa kitu? Lakini ndivyo tunavyojua. Yaani nyota yangu mimi sielewi. Naona nyota yangu ina giza. Nyota gani? Inakaa wapi? Biblia nzima ukisoma inakwambia una nyota wewe. Mstari unaotumia kuzungumza mambo ya nyota ni mstari unaoelezea Yesu alipozaliwa. Nyota ziliwaka. Zile nyota ni kibao. Ni ishara. Wale wasoma nyota walikuwa wanasoma zile nyota sio za kawaida. Kwa kwenye zile nyota pale, uelekeo ule kuna kitu kiko pale. Kwa hiyo walikuwa wanafuata nyota kama kibao. Sio eti nyota ndani ya mtu, nyota haikuwa kwa Yesu. Nyota yako imeibiwa, ndio maana hupati kazi. Mtumishi, nyota yangu imeibiwa. Umeamini, umeweka huku. Imekuathiri. Unaishi maisha ya kinyonge. Mimi kuna vitu natamani ningevijua nikiwa na miaka 5. Yaani ndio naanza kuingiziwa hivyo vitu. Natamani. Imagine mimi hapa nilipo najua kabisa hivi, nikizidiwa kabisa naumwa sijiwezi kabisa, naumwa sijiwezi. Niseme nini? Imagine hicho kitu. Lakini sasa hivi ukiumwa tu kidogo hapo hujielewi. Kuna namba, kuna mtu simu yake hapo ukiingiza mchungaji, zitakuja mchungaji 9. Mchungaji huyu anajaribu kwa huyu ikishindikana, anajaribu kwa huyu inashindikana. Una mchungaji 9, yani wachungaji 9 unao kwenye simu yako. Wachungaji 9. Ha! Kuna mtu hapa ana manabii 10, yani manabii wote ni manabii zake. Nabii huyu asiposha. Nabii, kuna ndoto nimeota. Ndoto gani mwanangu? Nimeota kama nilikuwa natembea, natembea, natembea. Ghafla nikakuta shimo mbele yangu, nikaruka. Niliporuka ile shimo, mguu wangu mmoja ukatenguka. Je, nabii, hii ina maana gani? Nabii anaweza kuambia, usiogope, omba. Una haya basi asante, unakata. Huyu haoni chochote. Unampigia nabii mwingine. Hii piga simu kwa nabii wa kwanza, wa pili, wa tatu, inatuambiaje? Antena zako ziko? Ungetaka tupige magoti. Baba, katika jina la Yesu. Nikiwa nimelala nimeona hivi na hivi na hivi na hivi. Mungu, naomba unisemeshe. Ni nini hasa ambacho natakiwa kuelewa katika hili? Nikipuuze au nikizingatie? Bwana, kama hiyo lugha sitaielewa, tumia lugha nyingine kunielewesha katika jina la Yesu. Nimemaliza.
Ukishaamini hivyo, enda na maisha yako. Unashangaa ghafla tu, Roho Mungu anakuambia una safari mbele yako, utakiwa kwenda, usiende hiyo safari. Kwa nini? Unaona ile ndoto ambayo uliota, mguu mmoja ulitenguka, utafika, lakini hautafika salama. Aidha kutakuwa na jambo baya mbele. Unatii sauti uliyosikia, hauendi safari. Sio kwa sababu nabii amekutabiria, ila sauti ya Mungu ndani yako imekusemesha.